Asante sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Maelfu ya vijana wanaosaka ajira walifurika kwenye uwanja wa Embakasi hapa jijini Nairobi kujaribu bahati yao ya kujaza nafasi za ajira 350 kwenye jeshi la taifa. Vijana hao zaidi ya 7,000 walijitokeza kwenye shughuli hiyo ya usajili iliyolenga watu waliofuzu mafunzo ya shirika la huduma kwa vijana nchini NYS. Idadi ya waliojitokeza imeweka bayana kiwango cha ukosefu wa ajira hasa miongoni mwa vijana nchini. Dalmas Sakali anaarifu.
Jumatatu asubuhi, uwanja wa Embakasi ungedhaniwa kuwa uwanja wa mkutano wa hadhara wa siasa kutokana na idadi kubwa ya vijana zaidi ya 7,000 waliofika hapa kujaribu bahati yao kujaza nafasi 350 pekee zilizotangazwa na idara ya jeshi la taifa. Video iliyosambazwa kwenye mtandao wa jamii ilionyesha umati mkubwa wa watu uliofurika kiasi cha kusababisha msongamano kwenye barabara ya pembeni ya mashariki maarufu Eastern Bypass. Josh Otieno, kijana mkazi wa Kibra, anasema aliraukia hapa macheo kujaribu bahati yake, lakini wapi?
Mimi nilipata wengine hiyo time nilikuja saa 10 asubuhi. Vile tumeingia ndani, tumepita hizo stages zote, nimeenda stages zenye walisema, document zenye walisema niko nazo, but kufika medication wakaniambia niko na marks, siwezi enda.
Hali ilikuwa hiyo hiyo kwa Ndiri Hillary na Faith Chebet.
Umejua saa hii tunaweza sema sisi kama NYS, serikali iko na deni yetu because tumeenda tukawaserve. So saa hii this is the opportunity yenye wanafaa wachukue sisi kama NYS watuandike kwa kazi.
Mi kila kitu, mi hata nikijiangalia height iko sawa, mwili mi nikikimbia hii mwili itapunguka. Usiniangalie hivi. Document iko sawa. Sasa saa hii hapa unataka tukue aje watu wa NYS?
Safari ya kilomita zaidi ya 500 haingemzuia Zainabu Nur kujaribu bahati yake, akilazimika kuondoka nyumbani kwao Mombasa hadi jiji la Nairobi, lakini mambo yalikuwa yayo hayo, yalimwendea segemnege.
Tumelala hapa, so tulitolewa juu ya documents. Unaenda hapo unaambiwa nini, ID yako ifanani na nini, kama jina moja imeachwa, kama unaitwa tuseme Fatuma na Hen, tuseme Nur, unaambiwa hiyo si jina yako, ukuja na nini, Evi David.
Tukikuja tulikuwa tumeambiwa mean grade ya D plain, lakini wakati tulifika hapa tukaambiwa wanataka grade ya D+.
Kuna huyu naye ambaye anasema ameshiriki uteuzi wa makurutu wa kujiunga na jeshi na polisi kwa miaka 9 sasa. Ana mwaka mmoja tu kujaribu tena, japo tayari anaonekana kukata tamaa.
Mwisho ni 30 years. Sasa niko na 29. Sasa next year nikikuja hawataniruhusu. Sasa kama wangeconsider ningepatika hii. Sasa hao wenye bado wako na miaka, unaweza pata hata wenye wamechukuliwa labda wako na miaka 8 bado ya kujaribu.
Jamaa mwingine ameambiwa anakaa mwenda wazimu. Surely hiyo ni fair?
Kwenye tangazo la KDF wiki jana, waliolenga kusajiliwa kwenye shughuli hii walihitajika kuwa na cheti cha kuhitimisha mafunzo kwenye shirika la NYS na vilevile kuwa angalau walihitimu gredi ya D kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE. Idadi kubwa hii ya waliojitokeza inaweka bayana tatizo la ukosefu wa ajira nchini, hasa miongoni mwa vijana, ambapo kulingana na taasisi ya kitaifa ya takwimu KNBS, viwango vya ukosefu wa ajira nchini vilifikia asilimia 4.9 kwenye robo ya mwisho mwaka uliopita, na viwango hivyo vitapanda zaidi wakati kampuni mbalimbali zinalenga kupunguza wafanyakazi kutokana na ushuru wa juu wanaotozwa na serikali. Sakali Dalmus, KTN News.
Lini zitatimizwa ahadi zinazotolewa na wanasiasa hasa kuhusu vijana nyakati za uchaguzi?